So that was the Levitical system of priesthood.
Hiyo sasa ilikuwa ndio mpangilio wa Kilawi.
So in that system, there was a king,
Katika mpangilio huo kulikuwa na mfalme, kulikuwa na kuhani, kulikuwa na nabii.
there was a priest, there was a prophet in that system.
Na hii katika huo mpangilio.
But unfortunately,
Lakini kwa bahati mbaya
Israel was not able to keep the law.
Israeli hawakuweza kuweka sheria.
They could indeed observe everything the law says.
Hawangeweza kuweka sheria za Mungu kweli kweli.
So one day, they are in captivity.
Kwa hivyo siku moja wako kwenye utumwa.
In Jeremiah 29 verse 11.
Jeremiah 29 mstari wa 11.
Let's go there.
Hebu tuende pale.
They're in Babylon in captivity.
Wako kwenye utumwa wa Babiloni.
Jeremiah 29 and verse 11. That's a verse you know, you preach it every time.
Hiyo hakuna mtu ahubiri hiyo sana sana.
Go ahead.
Jeremiah 29 verse number 11. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope.
Read verse 1 first. Verse 1 of the same 29.
Hiyo tusome mstari wa kwanza hiyo.
Jeremiah 29 verse 1. Now these are the words of the letter that Jeremiah the prophet sent from Jerusalem to the remainder of the elders who were carried away captive, to the priests, the prophets, and all the people whom Nebuchadnezzar had carried away captive from Jerusalem to Babylon.
It's okay. Now, Israel is in captivity
Okay. Sasa Israeli iko katika utumwa pale Babiloni.
in Babylon. But there's a problem here.
Lakini kuna shida hapa.
Even the priests were carried away.
Hata makuhani walichukuliwa mateka.
Even the prophets were carried away.
Manabii walichukuliwa mateka.
And there was only one prophet remaining in Israel,
Na kulikuwa na nabii mmoja aliyebaki Israeli, Jeremiah.
Jeremiah. And now God tells Jeremiah, now write them a letter.
Kisha Mungu anamwambia Jeremiah, sasa waandikie barua.
And part of the letter is verse 11.
Na sehemu moja ya barua ni katika mstari wa 11.
I know the thoughts I think towards you,
Najua mawazo niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana.
says the Lord. Thoughts of peace and not evil,
Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
to give you a future and a hope. I like the Lord.
Nampenda Bwana.
When his people are suffering, he knows.
Wakati ambapo watu wa Mungu anateseka, Mungu anajua.
But under the law, justice demands
Lakini chini ya sheria, haki ilihitaji
you must pay the full sentence.
lazima ghadhabu yote ulipe.
However much God loves you, you have broken the law, you pay the full sentence.
Haijalishi Mungu anakupenda namna gani, umevunja sheria, unalipa yote kamili.
But while he's serving the sentence in Babylon,
Wakati ambapo sasa walikuwa kule kwenye utumwa wa Babiloni, na pale mbeleni Mungu alikuwa amewaambia, acheni kulia, nyinyi tulieni, tafuteni shamba, mlime mashamba.
you remember earlier God had told them, stop crying, settle down, find land and cultivate. Marry there if you want to marry.
Oa kama unataka kuoa, oa huko.
Pray for that nation.
Ombeeni hilo taifa, kwa sababu kunawiri kwa hilo taifa ni kunawiri kwenu.
For the prosperity of that nation is your prosperity. Why?
Kwa nini?
You will be there for some time.
Kwa sababu hamutoki huko haraka, mnakaa huko.
70 years was not a joke.
Miaka 70 haikuwa ni mchezo.
Just on the side. Israel was in captivity for 430 years
Israeli walikuwa utumwa miaka 430 kule Misri,
in Egypt, but the 70 years of the Babylonian captivity
lakini miaka 70 ya Babiloni
was worse than that 430 years.
ilikuwa ni mbaya zaidi ya ile 430.
Because the moment you enter Babylon, you must change your name.
Kwa sababu unapoingia Babylon lazima ubadilishe jina lako.
And then they must brainwash you to remove everything about the God of Israel from your mind
Kisha lazima wakuoshe kwenye mawazo yako chochote ambacho kinahusiana na Mungu kwenye mawazo yako, uanze kuabudu miungu yao.
to start worshiping the idols. In Egypt, it was only persecution.
Kule Misri ilikuwa ni mateso, lakini Babylon ilikuwa ni kubadilika yote kabisa.
But there, it was complete changeover. You know the story of the men we like, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Unajua hadithi ya Shadrach, Meshach na Abednego?
Their names were changed.
Majina yao yalibadilishwa, lakini walisimama vizuri.
It's just that they stood firm. So Babylonian captivity was one of the worst captivities for Israel.
Utumwa wa Babylon ulikuwa mbaya kabisa kuliko yote, miaka 70.
70 years. And God says, I know the plans I have for you.
Na Mungu anasema, najua mawazo niliyo nayo kwa ajili yenu.
Now I want you to hear this.
Sasa nataka usikie hii.
What God was promising Israel
Kile ambacho Mungu alikuwa akimwahidi Israeli
is an end to the law that takes them to captivity.
ni mwisho wa sheria inayowapeleka kwenye utumwa.
I will remove this law.
Nitaondoa hii sheria.
There will be nothing for you to break,
Hakutakuwa kitu cha nyinyi kuvunja hivi kwamba muende kwenye utumwa.
for you to go to captivity. I have a hope and a future for you.
Niko na tumaini na siku za mwisho kwenyu nzuri.
What God was promising Israel
Kile ambacho Mungu alikuwa akiahidi Israeli ni tumaini la dunia yote, na jina lake ni Yesu Kristo.
is the hope of the whole world. His name is Jesus Christ. Praise God.
Bwana Yesu na asifiwe.
This is not about someone who is suffering and you tell him, God says he knows the plans he has for you.
Sio ya yule mtu ambaye anateseka, unamwambia Mungu na na mipango mzuri na wewe.
The principle may apply.
Pengine sasa hiyo kanuni inaweza kufanya kazi, lakini hapa Mungu anaongea kuhusu kuja kwa Bwana Yesu, ya kwamba kwa kuja kwa Bwana Yesu ataleta mwisho wa sheria, na Israeli hawatavunja sheria yoyote waingie kwenye utumwa.
But here God is talking about the coming of the Lord Jesus Christ. That by his coming, he will bring the law to an end. And Israel will not break any law to go to captivity. There is a hope and a future.
Kuna tumaini na siku za mwisho nzuri.
Praise God.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amen.